Naitwa Wastara.
We ni mtoto wa marehemu. Mara mwisho kuzungumza na baba ilikuwa lini?
Ilikuwa ni Jumamosi ambayo nimetoka naye hospitali nikamrudisha hapa nyumbani jioni.
Alikuwa anasumbuliwa zaidi na nini?
Zaidi ni tumbo, kwa sababu ni ghafla tu ilitokea, alisema tumbo inamuuma, wakasema ni hernia, mara utumbo umejikunja. Akafanyiwa operation Jumanne, Jumatano, Jumamosi akaruhusiwa. Tukarudi naye hapa nyumbani, ni vizuri tu, hamna shida, tukaagana, mimi nikarudi nyumbani. Then Jumapili usiku saa 5 ndo napigiwa simu kwamba baba hali mbaya. Nikauliza tatizo ni nini? Wakasema si wenyewe hatuelewi. Basi jana Jumatatu naenda hospitali nikashindwa kuingia. Kwa nilivyoshindwa kuingia, tumepika chakula jioni tunapeleka, tunaambiwa nendeni nyumbani, maana inakuja taarifa mzee wenu amefariki. Basi
Unataka kuniambia ugonjwa wa marehemu ulikuwa ni wa wiki tu au zama?
kwa kweli, kwa sababu tatizo lake kubwa tunajua sisi ni mguu. Hata mimi nilipopigiwa simu nikamuuliza baba ni tatizo ni mguu, wakasema la, sio mguu, tatizo lake sasa hivi ni tumbo, ghafla tu tangu Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka kufikia mpaka hiyo jana ndio hivyo, lakini ni tangu Jumatano ambayo ndio hali ilimtokea.
Nimepokea kwa sababu marehemu alishafanya kazi na watu wengi, kampuni nyingi. Umepokea salamu za rambirambi kutoka wapi au bado?
Kwa salamu za rambirambi ni nyingi, na wengi wanatupa pole na wengi wanatugia salamu za rambirambi. Kwa ushirikiano ni mzuri sana, tunashukuru. Hata sisi wenyewe kidogo tunashukuru tena sana sana sana, ametupambania kuanzia mwanzo mpaka mwisho na mpaka hii leo ninavyosema hapa.
Marehemu alikuwa na mashabiki wengi sana Dar es Salaam na nje pia Dar es Salaam, lakini naweza kusema Dar es Salaam sehemu ambako alikuwa anaishi alikuwa na watu wengi. Kwa nini mmeamua msiba uende Morogoro na si Dar es Salaam?
Sasa hapo sijajua, kwa sababu labda kule, kwa sababu mzazi wake yupo kule, labda na kwa sababu babake pia alizikwa kule, kwa nahisi familia ndio amua tuende kule kwa sababu ni sehemu ya familia.
Marehemu pia alifanya kazi ambayo ilikuwa inatarajiwa kuruka Wasafi, ilikuwa inaitwa Kutikavu. Wewe ulishakuiona hii picha?
Ni sijawahi kuiona, sijaiona.
Hii ni kazi mpya ambayo ilikuwa inatarajiwa kurushwa. Labda nikuulize tu swali dogo. Wewe kama mtoto wa marehemu, unakumbuka kazi gani ambayo alishaifanya babako ambayo wewe ulikuwa unaipenda sana kuitazama?
Kama nilikuwa napenda ile ambayo ya ni zote nazipenda, lakini zaidi sana ilinifurahisha ile ambayo alikuwa aliita ni kitabu, ile ambayo ya uchawi kutoka porini kudai kutayaricha. Ile ndio nilikuwa naipenda sana, ilikuwa na mafundisho makubwa sana kwangu.
Sawa, mzazi huwa na mambo mengi sana kwa mtoto, mpaka umefikia hapo ni kazi ya mzazi na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu na mzazi. Kitu gani utaikumbuka kutoka kwa babako?
Yaani nakumbuka upendo, faraja, ucheshi, amani. Yaani akikupigia simu ni amani, ni furaha, utani mwingi, yani ucheshi mwingi. Hata hivi ninavyosema hapa mpaka anaumwa yupo kitandani. Hivi hata kama alizidiwa kidogo ipata fahamu, lazima atuchekeshe na atufurahishe. Sema wanangu, yani napenda, yani hivyo. Yani lazima tu tupe kichekesho kimoja, na baba tulia, usicheke, usifurahi. Sema hapana, lazima niwafurahishe.
Na mlikuwa wangapi?
Tuko watano.
Watano. Na wote mpo hapa?
Wote tupo.